Mwisho wake ni wanne. Na kama unajiona huwezi kufanya uadilifu, basi rudi kwa mmoja, ndo mpango wenyewe. Sasa mimi nakusema hivi, cha msingi hasa kinachotakiwa mtu kama anataka kuongeza mke wa pili sio bank statement. Huyu achukuliwe, tujue mashine yake ikoje. Kwa sababu ya nini? Mwanamme mashine, sio mwanamme pesa. Mwanamme nini? Mashine. Mwanamme mashine. Unaweza kuwa na mabilioni humo katika bank statement yako, lakini kama mashine huku ukibamia, unasema kweli jamaa huyu watamtumia watumishi wako wa bustani kabisa. Ikiwa yule mfanyakazi wako wa bustani yako nyumbani kwako ana mashine na mwenyewe kagundua pale kile mtoto anayo mashine, atachukua huyo na hela zako zitakwenda kwa yule. Mshahara utakuwa unampa yule shilingi 60,000, lakini atakuwa anachukua 600,000. Kwa hiyo suala mwanamme nini? Mwanamme mashine, sio mwanamme bank statement. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, ya ma'shara shabab, enyi vijana, man istataa minkumul ba'ata falyatazawwaj, anayeweza baa. Baa maana yake ni mashine inafanya kazi na inaweza ikamchosha mtu. Falyatazawwaj, aoe. Kama lam yastati, kama hawezi, fa alayhi bisawmi, afunge. Kufunga maanake huwezi, unaona hivyo, funga. Hela inakuja baadaye. Hela kama vile kamba unayoendea nayo shamba kwenda kutafuta kuni. Ili uchukue kuni nyingi lazima uwe na kamba, au sio? Ili ukae na mwanamke lazima uwe na hela kidogo, lakini sio mpaka ioneshwe bank statement, kwa sababu mwanamke mwenyewe na wewe anaweza kuridhia. Hapa Kariakoo mjini hapa kuna wale wanaoitwa mishangazi, sijui mnao habari nao. Mungu aje, mimi namuomba Mungu aniletee shangazi ambalo lina noti kabisa. Shangazi yeye anakuweka tushe, tulia hapo, kaswalishe, rudi hapa, unasikia bwana? Lakini sasa shehe, tulia, kaswalishe, rudi hapa. Ukirudi kama huna mashine, hata kutaka kukaa, lazima ukae. Kwa hiyo mimi kwa ufupi nasema kwamba kuoa mke wa pili ruhusa kaitoa Mungu, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa, oweni kwa sifa mnazozitamani kwa wanawake wawili, watatu, wane. Huyu mmoja mwisho, baada ya kuwa mambo yako ovyo sana, umechoka. Naona hivyo. Na ndio maana mimi imamu wenu na wake wawili, mmoja mtoto kabisa na mmoja mimi mkubwa. Na huyu mkubwa ndio jiwe la msingi, lakini yule mdogo ndio nyumba. Unaona hivyo? Nyinyi mnalala katika nyumba, mnalala katika jiwe la msingi. Kwa hiyo lazima tuelewe kwamba sio masala ni bank statement. Kwa hiyo yule bwana mkubwa akasema, lakini ajue kwamba suala la ndoa ya mke zaidi ya mmoja ni ruhusa ya Mungu, amewaruhusu watakaokuwa Waislamu kwa hiari yao wameingia Waislamu, basi na miongoni mwa ruhusa za Kiislamu ni kuoa mke zaidi ya mmoja kama unavyoweza. Yaani mfano mwenyekiti huyu mzee huyu hapo mnamwona mwenyekiti wa msikiti wa Manyema, anaye mke mkubwa, na alikuwa ananidai nimuozeshe binti yangu mdogo tu, unaona hivyo, alikuwa anataka muoe yeye, unaona, na huyo binti alikwisha kughurika na huyo mzee, mimi tu ndo nikakataa, unaona, kwa sababu ya nini? Unaona, inawezekana mzee yuko fiti. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Lakini jambo la pili ni kwamba Kama mashine imejifunga funga, kalipieni hii karatasi ya kuitoa pale, unaona gharama yake ni shilingi 1000. Unaona hivyo? Hii ukipiga haya niliyoandika humo mara 200 baina al-maghribi wal-isha ndani ya mwezi huu, mtanambia mfunguo mosi namna mtakavyocharuka hapa. Hii hapa hii. Hii hapa hata watu wazima. Hii hapa hii. Hii karatasi hii hapa.
Hiyo nini sasa uielezee sasa?
Unaona Anayesikia asikie, lakini si sasa anifate.
Anayesikia sasa anayeona.
Unaona sasa unaona? Yaani hii hapa hii. Kwa sababu jina kuu la Mungu ili hapa ambalo akiombwa jambo lazima anatoa. Ili hapa hii. Ukilitumia ili Mungu anakuwa sasa Mungu atashindwa kukurudishia mashine yako? Lazima itarudi. Unasikia bwana? Alafu kusoma kwake baina al-maghribi wal-isha, mwezi huu mkiukosea mwezi huu baina al-maghribi wal-isha, au umekosa baada ya watu kumaliza tarawih, baki msikitini, piga hizi hapa hizi, alafu utakuja kunambia huu sio unga wa kubuia wala nini, hamna kemikali, unasoma. Unaona humu hamna kemikali, unasoma, unamwambia nani? Mungu ambaye aliiumba, sasa imekufa, na Mungu wewe anaweza kuirudisha. Unaona, kama badaakum awwala khalqin nu'idu, kama badaakum awwala khalqin nu'idu, kama nilivyokuanzisheni nilivyokuumbeni mwanzo, sasa nakurudisheni tena. Siku ya kiyama ataturudisha, lakini viungo vingine vilegelegee vinaweza vikarudisha vikarudi, na wewe na nini, na ulimwengu unazidi kuwa mzuri kusema kweli. Lakini unafikiri wanawake sasa iliyopita hapa tunaambiwa wanawake wengi kuliko wanaume, alafu tusiwaoe kweli? Yaani mimi nazuiliwa tu, nadhibitiwa huko kwa bindogo, lakini akiniachia nachukua watatu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida wanaotazama mbali.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamdu la ilaha illa anta badi'a as-samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Neno lenyewe ili hapa hii ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Kwa hiyo unaisoma hii mara 200 baina al-maghrib wal isha, au baada ya watu wamemaliza tarawih, piga hii. Alafu unasoma qul a'udhu birabbil falaq, qul a'udhu na qul a'udhu birabbin nas mara 200, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara 200, zisome baada salati al-maghrib, usikose. Unaona hivyo? Unasoma hii ya juu, unasoma ile za chini, au unasoma ile za chini alafu unamalizia hii ya juu. Utaona Mungu yupo muweza, wala usivae ilizi wala usile midude ile ambayo unatuisha wajanja pale mlangoni msikitini pale, wale watu yani wale tumetoka huko kweli wanatuisha sisi pale, wanakulisha midude mingine wakati nani mtume yuko hapa. Hii yani nyinyi mna mtume naye, alafu nakwenda kuzidiwa ujanja na watu Mission Town kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo nimeshaisoma bwana.
Sasa hiyo nipe mimi.
Hiyo nikupe wewe. Hiyo.